From Kisii, we head to Kilifi County, where thousands of youth in Kilifi County turned up in Vipingo town to apply for overseas job opportunities under a government initiative aimed at reducing unemployment in the country. The event was organized by the National Employment Authority, NEA, in partnership with Kilifi South Member of Parliament Ken Chonga. According to Ruth Mailu, a NEA Employment Service Officer, the authority has put in place strict measures to prevent fraudsters and unregistered agents from exploiting job seekers looking for opportunities abroad. Victor Katana, the assistant to the Member of Parliament, that is Ken Chonga, and chairperson of the Labour Committee in the National Assembly, stated that over 1,000 youth participated in the exercise, with many of them trained in fields such as tourism, driving and healthcare. The young participants expressed hope that these opportunities would help them build better futures for themselves.
We are basically having our private employment agencies that are regulated by NEA on the ground. They have vacancies and they are doing recruitment for various job categories to Dubai. What I can tell Kenyans, the jobs that are here and that the National Employment Authority together with the government have been recruiting to in various counties, it's not a scam.
Vijana zaidi ya 1,012 wameweza kutokea hapa, hususan ni kuweza kuona kabisa hii process inaenda namna gani.
Kenya ni kugumu, maisha si rahisi. Mtu kama mimi yani, huwa nikisikia story kama hizo na venye niko na hiyo passport yangu hivyo, hata kama nafanya kazi zangu za mikono hapa na pale, kuna venye lazima nimejitokeza.
Zoezi limekuwa sawa, tuangoja majibu yao vile yatakavyokuwa. Hakuna corruption yoyote. Kabla nije kwa zoezi hili, nafanya hizi kazi za mtaani tu mimi, kwa sababu hata hili zoezi limeitwa na mbunge, kumaanisha amejali watu wake na ameona vile watu wanavyohangaika.
Kuna matumaini sana katika hichi kitengo ama katika hii kazi, kwa sababu nimekuwa na nia ya kwamba siku moja labda Mungu akinijalia kwamba.